Jumapili tulivu kabisa tarehe 18 mwezi wa 10 2020. Basi nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Kaze au kubali mziki wa Carlinhos. Na habari nyingine nasema Mane na Thiago warudi mazoezini. Dayna Nyange atoka kivingine na Patoranking. Ni gazeti la Jamvi la Habari. Na gazeti jingine, gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa inayosema Rais Magufuli awapa shavu wachezaji 54. Serikali kujenga Sports Arena ya kisasa. Habari nyingine nasema Dully Sykes atuliza mzuka. Pogba kubaki Man U hadi 2022. Mastaa Yanga pressure juu. Kaze afungua faili na vitu vitatu kwa kishindo. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema soka yaongoza kwa kutoa ajira. Liverpool Chelsea zabanwa. Shamsa Ford ataka jamii isiwahukumu. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Ligi kuu ya taifa kikapu kuanza leo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Shime aite 24 kujiandaa COSAFA. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Kaze ateta na wachezaji Yanga kwa saa 5. Atangaza vita na wachezaji watovu wa nidhamu wavivu. Vijana JKT Stars jino kwa jino leo. Ronaldo asema mboga za majani tiba ya corona. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema soka, wadau wasema Yanga mkiwa na matokeo Kaze hata dumu. Tenga ataja changamoto tatu za michezo. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Mastaa Simba wabadili gia, Wawa Onyango watajwa. Premier League Tottenham versus West Ham United na Leicester City versus Aston Villa. Fundi mwingine atua Yanga, Kaze asema marufuku kubutua. LeBron Jordan wazua mjadala. VPL kesho Jumatatu, Mtibwa Sugar versus Namungo saa 10 kamili jioni Jamhuri. Wenger azingua. Na ukurasa wa mwisho gazeti hilo unapambwa na habari kubwa inayosema Wenger kazingua. Kazingua nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema mzigo wa Merseyside ngoma draw kwa ni 2-2. Europa League Alhamisi Oktoba 22, Rapid Wien versus Arsenal saa 1:55 usiku. Na gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema dozi ya Kaze Yanga usipime. Atumia dakika 240 kumsuka upya Carlinhos Sarpong. Sasa ubingwa uhakika. Ntibazonkiza asema uzoefu utanibeba Yanga Sports Club. Kagere azua hofu Simba. Kama utani atawakosa Yanga. 2-2 Liverpool mambo magumu Premier League. Hakuna kiungo bora kama Mkude. Haya basi, habari hiyo ndio inahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 18 mwezi wa 10 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumapili njema.